Usitoe ahadi ya kitu mbele za watu ili watu wakuone na we umo. Hii. Hii. Itakuponza, itakuponza rafiki yangu, itakuponza. Yaani mmeenda labda ni kanisani, imefika labda mnachangia kitu fulani, rafiki yako wa pembeni au umemwona tu mtu, watu wote wameanzia 100,000. Wewe unafikiria watu wote wameanzia 100,000, mimi ndo nikisema 2,000 hapa, kwa sababu 2,000 ndo naiweza, nikisema 2,000 ndo nitaonekana mimi ndo maskini wa mwisho. Naona mwa kusema mimi nitatoa 100,000. Unafurahi pale watu wanakupigia makofi, amina, haleluya. Kumbe umesema au umetoa ahadi kwa mwemko kwamba na wewe watu wakuone uko kwenye ile range, uko kwenye ile level ya yule mtu wa kwanza aliyetangulia. Ukitoka hapo unaenda kulilia chumbani kwa sababu una sehemu ya kutoa hiyo laki. Ndugu yangu, maisha sio kukopi na kupesti. Usikopi wala usishindane na mtu, na wala usiige status ya mtu. Wewe hujui huyo mtu hela zake ana uwezo wa kuzipata kwa wakati gani, anazitoa wapi. Toa kila ambacho kiko ndani ya ahadi yako. Na ndio maana wengi hata makanisani tunatoa nadhiri hatuzitimizi. Yaani wewe unasema tu nitatoa 100,000, nitatoa milioni 2, kisa tu kuna mtu ametangulia pale, au kuna mtu ambaye huwa umetengeneza ka ushindani naye kwenye maisha kwamba unataka uende level zake, unakuta kinakuponza. Yeye mwenzako kumbe kweli ameahidi ana hela atatoa, wewe mpaka ukajitafute, ukaanze kutengeneza fomu huko print, upeleke kwa mwenyekiti ya utambulisho kwamba ni una mahitaji maalum ukachangiwe. Sasa unajikuta hadi yako inakuponza, unajikuta unakuwa mtu wa msaada kweli kabisa, unaenda kusimama barabarani road unaomba. Kwa kijana mwenzangu, wewe ukienda sehemu toa hicho ulicho nacho, hata kama ni kwenye harusi, ni kwenye kamati, sema mimi hapa ni 5,000 na ndio uwezo wangu wa kutoa 5,000. Usishindane na watu. Maisha hayahitaji kushindana. Kuna maisha baada ya kushindana na kuna maisha baada ya sifa mbele za watu. Yaani unasifiwa pale, fulani ana hela, kumbe huna. Jitahidi be authentic. Kuwa real kwenye maisha, usifake. Fake life kuna gharama.